Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia bana. Pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa unaandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na mabingwa wa kihistoria mara 27, hapa nazungumzia Return of Champion. Mabingwa hawa wameweza kurejea klabu ya Young African. Unafahamu ubora wao sasa hivi wanakuambia kwamba kwa kila mchezo ambao wanaocheza wenyewe wanahitaji ni ushindi ama ikiwezekana pointi kwenye ligi kuu Tanzania bara. Unafahamu kwamba Yanga msimu huu hajapoteza mchezo hata mmoja kwa namna ya kufungwa, ijapokuwa ameweza kupata sare, lakini ushindi umekuwa ni mwingi kweli kweli. Umeweza kushuhudia mpaka sasa hivi dakika hii Yanga anaongoza ligi kuu Tanzania bara akiwa na jumla ya alama 51, amecheza michezo 19, na Simba Sport Club ambaye anashika nafasi ya pili amecheza michezo 19 na alama 41, ameweza kuachwa takriban kama pointi 10 na klabu ya Young African. Yanga hawana hesabu za kuweza kupoteza mchezo kwa namna ambavyo wamekuwa wakicheza na namna ambavyo wamekuwa wakiendelea kulipambania kombe hili. Wenyewe wanakuambia kwamba safari hii hakuna gemu yoyote itakayopotea kama ilivyokuwa kwa misimu mingine. Yanga alikuwa akiongoza na mwisho wa siku Simba anakuja kupita na kombe la ligi kuu Tanzania bara, lakini sasa hivi wanakuambia kwamba wana jambo lao, na sio ligi kuu tu, mpaka kwenye kombe la shirikisho. Hapa nazungumzia kombe la FA ambalo ni Azam Sports Federation Cup. Wenyewe wameshafanikiwa kuingia nusu fainali, wanamsubiri mshindi kati ya Simba na Pamba watakutana nayo. Ukiachana hivyo, stori kubwa ni kuhusiana na wachezaji wa klabu ya Yanga ambao mikataba yao inaelekea ukingoni kuweza kumalizika. Miongoni mwao hapo anazungumzia Saido Ntibazonkiza, moja kati ya watu makini kabisa ndani ya kikosi cha Yanga, moja kati ya mafundi wazuri ambao amekuja kuinogesha klabu ya Yanga. Unazungumzia huyu Saido Ntibazonkiza, mkataba wake unamalizika mwezi wa 5, hivyo imebakia unaweza ukashuhudia ni mwezi kama mmoja tu ambao utakwenda kushuhudia Saido Ntibazonkiza mkataba wake unapokuwa ukiweza kutamatika tarehe 12. Sasa unafahamu kuhusiana kuongezwa kwa mikataba ndani ya kikosi cha Yanga, kauli ambayo iliweza kutoka ni kwamba hawatokurupuka kuweza kuongeza mkataba mchezaji yoyote kwa sababu wana lengo la kwenda kimataifa zaidi. Kwa hiyo watahitaji wachezaji ambao wana uzoefu wa kutosha ili kuweza kuisaidia Yanga kuweza kusogea kimataifa zaidi, kwa sababu na wao ni moja kati ya wawakilishi ambao wanaamini kwamba msimu wa ligi kuu Tanzania bara utakapotamatika watakuwa ni sehemu ya watu ambao watakwenda kushiriki mashindano yao ya kimataifa. Hivyo basi wanapaswa kuweza kupata nyota wenye uzoefu wa kutosha. Sasa shughuli inakuja, unaambiwa Saido Ntibazonkiza yeye baada ya kusikia hivyo akaona kwamba du, na mambo yanavyokwenda, na huku wekundu wa Msimbazi wao na wenyewe wameonyesha nia kuweza kumtaka Saido Ntibazonkiza, miongoni mwa moja kati ya mafundi wazuri kwenye ligi kuu Tanzania bara. Hivyo Saido Ntibazonkiza amefunguka kuhusiana na yeye kujiunga ndani ya kikosi cha Simba na hizi taarifa zinazosemekana. Anasema kwamba, na nukuu, anasema kwamba kweli mkataba wangu unamalizika mwezi Mei tarehe 12, nasubiria uongozi wa Yanga uweze kunipa taarifa juu ya mkataba mpya. Kama kutokuwepo na Mkataba, basi nitaweza kuangalia sehemu nyingine ambako kuna stahili kuweza kucheza mimi, basi niko tayari kuelekea sehemu yoyote. Unaona bana. Kwa hiyo yeye anasubiria uongozi wake wa Yanga, ijapokuwa sasa hivi yuko free kuweza kuzungumza na timu yoyote ambayo itakayokuja. Basi huenda Simba Sport Club ndo ametumia nafasi hiyo kuweza kuliangalia gap. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na taarifa.